Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali. Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans Ali Shabani Kamwe, yeye anaendelea kutoa elimu na mafunzo zaidi namna ya kusimamia misingi ya sheria. Kumbukwe kijana huyu mpira ndio kipaumbele chake, ndio kazi yake ambayo inawezekana aliandikiwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, ndio maana amegeuka mwiba wa sumu katika harakati za kuongoza mpira wa Tanzania. Ali Shabani Kamwe alisikika akisema kwamba nimekuja kuukomboa mpira wa Afrika, nimekuja kukomboa mpira wa Tanzania, ingawa watu wengi walibeza na kucheka, lakini kiuhalisia ni kwamba injinia anamkubali sana Ali Kamwe kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa idea chanya za kuongoza mpira wa Tanzania na kuwasaidia Watanzania kufurahi na kuenjoy kile ambacho kinatokea. Jambo ambalo ni kubwa zaidi ambalo linawaumiza wapinzani ni kwamba yes, kwa nini Young Africans kile wanachokifanya kimekuwa kinaonekana ni sahihi au bodi ya ligi ndio Young Africans? Yani hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, lakini majibu yamekuwa hayapatikani. Sasa kimsingi ni kwamba Young Africans wanazijua sheria na kanuni ambazo zinawaongoza, ndio maana wamekuwa ni wazuri zaidi hasa katika utekelezaji wa mpango kazi au mkakati wa timu kwa namna moja ama nyingine. Hii imekuwa ikiwauma sana wapinzani kwa sababu wapinzani wamekuwa wakishindwa ku identify au kufahamu na kutambua thamani yao, kwa sababu wanaona kwamba kila ambalo wanalifanya Young Africans wamekuwa wakiwapiku. Sasa jambo ambalo kimsingi linawaumiza leo issue ya Damaro Camara ambao Young Africans wao wanaiona ni ya kawaida, ila Simba wanaiona ni ngumu. Lakini pia unaambiwa kwamba Simba mpaka hivi sasa wanaendelea kupeleka moto huko bodi ya ligi na FIFA ili waweze kupewa haki yao. Lakini Ali Kamwe anasema kwamba katika vitu ambavyo haviwezekani kwenye hii dunia ni kupokwa alama 18 za Young Africans katika msimu wa 2025 2026. Hii ni kwa sababu wanaelewa ni nini ambacho wanakifanya katika hii game ya mpira. Moja kwa moja kinachosubiriwa ni matokeo ambayo yanaweza yakaja, lakini uwazi na ukweli ni kwamba Migration wameshawahi kumtambulisha Kamara Damara kwamba ni mchezaji halali. Sasa hii ndio ambayo inaweza ikawaletea shida pia Simba, kwa sababu Young Africans anaweza akakata rufaa kwa kufanyiwa defamation, kwa maana ya kuchafuliwa, kwa sababu pia hii inaruhusiwa, this is allowed. Sasa kama inaruhusiwa, inabidi Young Africans ndiyo mwenyewe binafsi atumie busara yake kumnusuru Simba Sports Club kuweza kutoka kwenye hiyo zahma, la sivyo inaweza ikazaa jambo lingine ambalo ni bovu au baya zaidi katika soka la Tanzania. Taswira.